Habari ndugu wadau, karibuni hapa. Leo hii ninakuja kuzungumzia swala zima la watu wanavyokuwa wanatafuta kazi Marekani na kutafuta kazi Canada, au kwa ujumla kutafuta kazi nje ya nchi. Nimekuwa napokea maswali mengi sana kupitia channel yangu nyingine ya youtube.com/ebmscholars. Watu wamekuwa wanauliza, bwana, mimi nimepata kazi Canada, nataka kwenda, kuna kampuni nimekutana nayo Facebook, nimeapply, ninataka kupata hii kazi, nataka kwenda kuanza hiyo kazi. Unaona, wameniambia wanalipa dola kadhaa hivi na hivi bla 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 nyingi sana. Au bwana, mimi natafuta kazi hata za mashambani huko Marekani, imradi tu nije. Sasa leo nataka kuzungumzia, je, ni kwa kiasi gani mtu ambaye yupo nje ya Marekani, hasa katika nchi za Kiafrika, akiomba kazi Marekani na Canada mfano, au Ulaya, anawezaje kupata ile kazi? Na kama akipata, anaweza akapewa vibali vya kazi? Ni rahisi kama watu wanavyozungumza kila siku, au ni matapeli mtandaoni wanaokufanya wewe uchanganyikiwe kwamba bwana, nimepata huu mchongo, ndio kwa niende? Unaona? Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya video ya leo hii. Lakini kabla sijaendelea, kama nilivyozungumza, chaneli hii ya Kiswahili ni mpya. Ninachokuomba cha kufanya ni kusubscribe na kutuma hii video kwa marafiki zako kwenye WhatsApp, kwenye Facebook na mitandao mingineyo ambayo unaona inafaa kuwatumia ndugu zako na marafiki na majamaa. Sasa tuanze. Utaratibu wa kazi unapoomba visa ya kazi, kwa sababu kuna aina nyingi za visa. Unapoomba kila aina ya visa ina vigezo vyake, ina viambatanisho vyake, ina vitu unatakiwa uviambatanishe kama ushahidi au vya kuweza kukusaidia wewe kupewa visa. Kwa mfano, ukiapply wewe kama mwanafunzi, unataka kuja kusoma Marekani kama mwanafunzi, unataka kwenda Ulaya kama mwanafunzi, unataka kwenda Canada kama mwanafunzi, lazima kwanza uwe na barua ya kwamba umesajiliwa chuoni, admission letter. Umedahiliwa, umesajiliwa katika chuo husika, umekuwa accepted, umeapply chuo, wakakukubalia kwamba umekuwa admitted. Lakini baada ya kuwa admitted, inakuja kipengele cha pili, lazima uwe na barua au uwe na viambatanisho kuonesha nani anakulipia ada na nani anakulipia fedha ya kujikimu, living expenses, tuition and fees. Kwa hapo ndipo kama umepata scholarship unaonesha barua ya scholarship. Kama hujapata scholarship basi unabidi uoneshe kama ni wewe mwenyewe unajifinance, kama ni baba yako, kama ni ndugu yako, uoneshe bank statement. Alafu kuna form nyingine tu I-20 inabidi uwe nayo, watakupatia chuo ndio nda kuomba visa. Kwa unaona kama ni utaratibu kama ukiomba visa wanafunzi. Sasa kwa kama unataka kupata ajira, kitu cha kwanza lazima ufahamu kwanza, kila nchi duniani jukumu lake namba moja ni kuhakikisha wanalinda ajira za ndani kwa raia wake. Hicho kitu lazima ukifahamu. Iwe Tanzania, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni China, iwe ni Japan, iwe ni Marekani, iwe ni Uingereza, haijalishi. Priority namba moja ni kulinda ajira kwa wananchi wake. Maana yake lazima kuwa kuna masharti mengi ya mtu kutopewa kazi kama yuko nje ya nchi, sio raia wa nchi. Lazima tufahamu hicho kitu. Ukitoka hapo kwamba jukumu lao ni kulinda hizo ajira, kwa hiyo wanaweka masharti ya mtu kupata kibali cha kazi. Masharti hayo ni kama yafuatayo. Ili mtu kupata kazi Marekani, lazima kwanza uwe na working permit ndani ya Marekani, kibali kinachokuruhusu kufanya kazi. Na mbili, uwe na social security number kwa haraka haraka. So wewe kama ukiwa uko Afrika, huwezi kuanza kuapply kazi direct. Ukienda kwenye indeed.com umeapply, sijui umeona Facebook kuna kazi, ngoja ni apply. Hakuna mwajiri atakayekuchukua wewe toka kwenye Instagram, sijui kwenye WhatsApp, sijui kwenye Facebook, sijui wapi. Hakuna huyo mwajiri, hayupo. Kwa nini? Ukiapply uta-apply sawa, lakini hawezi kukupa ajira wewe kwa sababu atakuomba two documents ili kuweza kukupa ajira wewe. Document hizo ni namba moja, Are you authorized to work in the United States of America? Are you authorized to work in Canada? Are you authorized to work in England? Are you authorized to work in Germany? Are you authorized to work in Netherlands? Una kibali cha kazi cha nchi husika? Kama huna kibali, maanake hawezi kukupa ajira. Mwajiri atakaye mwajiri mtu ambaye hana kibali cha kazi, huyo mwajiri atashtakiwa na kibali cha biashara zake, au kama ni kampuni yake zikafutiwa. Ni kosa kubwa sana. Hata mtu kikawaida unavyomwajiri kusema kwamba aje kufanya kazi yako anafagia restaurant yako, lazima ana kibali cha kazi. Maana lazima uwe unamlipa mtu katika special way, makato ya kodi, kila kitu nakuwepo. Na ili ukafanye kazi lazima uwe na social security number. Once you are authorized to work in America, kwa hapa mfano unakuwa na social. Nchi zingine wana utaratibu wao mwingine, lakini lazima uwe na kibali cha kazi. Sasa usije kaanza kusema bwana, mimi nataka nije kutembea, nikishapata tu mwaliko, nipe tu mwaliko wa kutembea, nikishafika kwa mimi nitapambana mwenyewe. Acha ndugu, acha hiyo, acha hizo habari kabisa. Ukija kutembea huruhusiwi kufanya kazi. Hata kwa hapa, hata kama Tanzania, mtu akija na visa kutembea Tanzania, imeandikwa pale kwenye visa yenyewe, visa hii haikuruhusu kufanya kazi. You are not authorized to work ukiwa na visiting visa. Kwa kuna vitu lazima tuvifahamu kwamba hizo ni basics, ili usije ukatapeliwa mtandaoni. Kwa hiyo ukienda ku apply kazi yote mtandaoni, huna kibali cha kazi ya kufanya kazi Marekani, don't do that. Na nina uhakika asilimia 99.9 hamna hivyo vibali, kwa sababu hujawahi kuishi Marekani, hujawahi kufanya kazi Marekani, wewe huna green card. Kibali umekitoa wapi? Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza, usianze kupoteza muda wako unapoona matangazo yanakuja pale yanakuja kwenye Facebook, unaona kitangazo cha kazi kwamba we are looking for job, are you looking for jobs for Canada? Apply here. Are you looking for jobs in California? Sijui kuna cruise ship, apply here. Don't do that. Kwa sababu hawawezi kukuajiri kwa sheria ile. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili katika masuala ya kazi ni kwamba unavyoenda kumwajiri mtu ambaye hayuko ndani ya Marekani, yuko katika nchi yake anayoishi, unataka kumleta huku kwa kibali cha kazi, it's okay, wanakukubalia kwa condition kwamba lazima uelezee katika Wizara ya Kazi, Department of Labor, kwamba namwajiri huyu mtu toka South Africa, toka Tanzania, toka Uganda, kwa sababu tu huyu mtu ana vigezo very exceptional, vigezo vya kipekee kabisa ambavyo Wamarekani wengi hawana hizo sifa. Kwa lazima ujustify katika Wizara ya Kazi kwamba namwajiri huyu mtu kwa sababu hakuna watu wengi wenye sifa hizi hapa kwa hapa Marekani, ndipo siwezi kuchukua Marekani. Kwa huwezi kusema kwamba mtu anakuajiri wewe ile kazi wakati kuna Marekani wako hapa, wa Canada wako wengi. Kumbuka Marekani ina milioni karibia milioni 400 watu 390 na huko. Au Canada kuna milioni karibia 40 na wenyewe sawa, kuna space kubwa tukatai. Lakini kuna unemployed huko huko Canada. Kuna unemployed hapa Marekani. Sasa wewe waje kupa kazi kwamba kazi ya kwenda kufanya kazi kwenye cruise nitakuwa naosha vyombo. Kwa hiyo kazi utakuwa hapa wa Canada wa Marekani hawezi kuifanya hiyo kazi. Hicho kitu cha kwanza. Kwa lazima uangalie. Kwa hiyo unapokutana na hivi vitu kuwa makini makini mno. Kitu cha tatu ambacho inabidi ukiangalie, hiyo kampuni inayosema nataka kuajiri wewe, kama inasema inakuja kuprove kitu cha mle pale. Kuna watu wengi wameshaona mtu anaenda Saudi Arabia, anaenda Oman, anaenda Yemen, anaenda sijui nchi gani Uturuki kwenda kufanya kazi za ndani au kwenda kufanya kazi za ulinzi, basi anadhani kwamba ile ni rahisi kama kuja Marekani kuja kufanya kazi ya ulinzi. No. Marekani, Ulaya, huwezi kupewa visa ubalozini kuja kufanya kazi ya ulinzi. Labda uwe special Navy SEAL watakuchukua. Una special gani ya skill kuja kuwa mlinzi Marekani kwamba katika milioni ya watu wote hamna mtu anaweza kufanya kazi ya ulinzi? Kufanya kazi za ndani.
Marekani unaruhusiwa kwenda kumchukua mtu kumleta kuja kufanya kazi ya ndani. Lakini sasa ndio maana kwa nini mimi siwezi, mfano Marekani wengi hatuwezi kuwa na mfanyakazi wa ndani. Kuna masharti ya kumleta nani maid Marekani mfano au Uingereza. Marekani kwa mfano lazima kuna procedures lazima uzifuate, kuchukua vibali kadhaa unabidi uvichukue. Lakini vile vibali wanakuruhusu kumleta mfanyakazi wa ndani kwa sababu obvious, kwa mfano nikisema nichukue mfanyakazi wa ndani ambaye ni Mtanzania, justification ni kwamba nataka mtu mfanyakazi awe Mtanzania kwa niaba ya kusaidia watoto wangu na culture Kitanzania, kupika chakula cha Kitanzania, kuongea lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo obvious wa Marekani waliojaa wengi hapa hawawezi kufanya hiyo kazi. Lakini kuna masharti kwamba unapomleta huyo mtu lazima alipwe at least sio chini ya dola 1200 kwa mwezi. Makubaliano mtajijua wenyewe, kuna mkataba. Lakini lazima akae kwako for free, ale chakula for free na apewe health insurance na dola 1200 kwa mwezi. Unaona? Kwa hiyo watu wengi hawawezi kukava hivyo vitu. Kwa nini niingize gharama zote wakati nikachukua mtoto wangu nikampeleka daycare? Unaona? Ambao ni cheaper kuliko kumleta mtoto kufanya kazi kutoka Afrika. Kwa sababu nikichukua hizo cost zote nikaziweka pale nikaribia dola 2000 kwa mwezi, wakati mimi labda una watoto watatu, watoto wanne, sawa, ni cost nzuri, unaweza kumleta mtu mmoja akafanya hiyo kazi ya kukusaidia. Sikatai. Kama unaweza kufanya hivyo. Lakini sasa unaona tofauti wa hapa, tofauti na Uarabuni, unaweza ukatoa tu pale basi, naenda nimepata kazi kwenye kampuni, sijui kuna agent fulani amenipa kazi, naenda kufanya kazi za ndani, naenda kufanya kazi, mshahara dola 100, dola 200 kwa mwezi. Huwezi kupewa visa ya hivyo kuja Marekani. Alafu kitu kingine ambacho watu wabidi mkiangalie, sasa kuna jamaa mmoja last week alinitumia, bwana, kuna kazi nimepata Canada. No, huyu ni wa Marekani. Nitakuzungumzia Canada, lakini kuna mtu alizungumzia kazi ya Marekani. Nimepata kazi California, kuna kazi kufanya kazi katika meli cruise ship za kwenda kama Bahamas wapi. Kwa hiyo naomba niangalizie hivi ni kweli au ni scam. Unaona? Nikamwambia huyo mtu mkutana naye wapi? Huyo mtu amenitafuta Facebook, sijui Instagram, whatever. Ndio amenitafuta, kwa hiyo akaniambia kama uko interested, nika apply, kwa hiyo nikapata. Nikamwambia akaniambia nitumie document, kuitumia document mshahara dola 4000 kwa mwezi, 4200 kama sijakosea. 4200, alafu anakupa sehemu ya kukaa, yani nyumba anakupatia. Sasa nikamwambia kwamba ukisema dola 4200, tukipiga mahesabu ya haraka haraka, 4200 kwa mwezi mara 12, hiyo ni dola 50,000. Dola 50,000. Dola 50,000 ni mshahara wa mwalimu wa chuo kikuu, mtu mwenye masters, mwenye PhD kwenye vyuo vingi. Mshahara wa walimu wengi wenye PhD dola 50,000 mpaka 65,000, wengi ni hapo. Haya, ukisema anakupata chakula, tumie chakula kwa nani, kila mwezi unapata dola 200 ya chakula. Kwa ukipiga hapo unakaribia inaongeza inakuwa dola 51,400. Kwa hiyo haraka haraka ukiwa na makatokato mengine baadaye kuna insurance kwa muda gani, ni karibia dola 60,000 kwa mwaka. Sasa dola 60,000 kwa mwaka, wewe ni nani? Huo ndio around mshahara wangu mimi mwenyewe ambao ni professional director wa Afrika wa organization inayofanya kazi. Wewe utoke Afrika kuleta Afrika kuja kufanya kazi ya kuosha vyombo kwenye meli wakupe dola 60,000. Meli iko California. Kama ulikuwa hujui, California ina population ya watu milioni 40 sasa hivi. Population ya California ni kubwa kuliko population ya Canada. Population ya California ni sawa na population almost ya Tanzania au ya Kenya. Sasa wenyewe wamekosa mtu katika watu bilioni 40 waje kuchukua wewe ambaye ndio mtaalamu wa kuosha vyombo wakupe dola 60,000 kwa mwaka ambao ni sawa na mshahara mtu mwenye masters degree. At the same time, fahamu kwamba mtu mwenye ukienda kuosha vyombo, ukienda kufanya kazi kwenye warehouse unapewa dola 10, dola 12, dola 13 kwa saa. Kwa mtu anafanya kazi dola 12 kwa saa, kama anafanya dola 12, tuseme mtu anafanya dola 15 kwa saa, kwa mwezi anapata dola 2400. Kama mtu anafanya kazi kwenye warehouse, kwa nini aache kazi ya warehouse akafanya kazi ya au kama anafanya kazi restaurant na kuosha vyombo, anapata dola 2000 kwa mwezi, kwa nini asiende kufanya kazi akafanya dola 4000 kwa mwezi? Ndio kuna vitu vingine lazima muangalie, yani hela unayotajiwa kwamba ni impossible kupewa. Njoo fanya kazi mashambani, unapewa tu hela yote wewe. Kazi ya kufanya strawberry sijui madude gani, huwezi kupewa hiyo hela. Kwa kuna vitu vinginevyo unabidi uwe makini kuangalia matapeli.
Kwa kitu kikubwa cha kwanza, huwezi kuajiliwa in a normal way wewe kutoka huko. Lazima ujiulize swala, wewe una elimu gani? Una experience gani ya kazi? Is your education and work experience so exceptional kwamba hakuna Mmarekani au Mwingereza au Mjerumani anaweza kufanya ile kazi katika nchi yao mpaka kuajiri wewe? Kama umesoma, tuchukulie mfano mambo ya special, umefika mambo ya IT katika level fulani, naweza kukubalia. Ndio maana kuna visa za kazi. Mfano Marekani wanaita H1 visa. Wanachukua watu kutoka India, kutoka nchi nyinginezo, unaweza ka apply ukaja huku. Lakini in a normal way hawawezi kukuchukua direct mtu toka huko nchi nyingine kukuleta hapa. Ndio maana naambia watu, kitu cha kwanza, tafuta scholarship, njoo katika nchi hii. Ukishakuwa ndani ya nchi hii, umeshapata scholarship, utaweza kusurvive kuanzia hapa kuendelea mbele. Ila huwezi tu kwamba ngoja tu mimi ni apply direct kutoka Tanzania. Ukija kwa scholarship utaanza kusoma, utajua kama mwanafunzi automatic unapewa kibali cha kazi, unaweza kufanya kazi, unaweza kusoma, unajua kacha. Kwa ukimaliza unaendeleza maisha hapa hapa. Lakini huwezi kutokea moja kwa moja tu apply toka chuo huko mpaka huku, alafu uje utatapeliwa vibaya mno. Ndio maana ukiangalia kazi nyingi, tangazo la kazi limeandikwa kwenye sehemu fulani limeandikwa kwamba are you authorized to work, kama hajasema au kama hata kama hajaandika hivyo atakwambia aje, this company does not sponsor. Maana yake ni kwamba haiwezi kwenda kuombea kibali cha kazi wenyewe. Hawezi kwenda kuombea kibali cha H1 working visa. Watu wanapata vibali vya kazi, sisemi vile, lakini lazima, kama navyozungumza, lazima uwe so much skilled au ni special type of job ambayo inachukua very special people kutoka nchi mbalimbali. Sawa. Kuna jamaa mmoja alipata kazi na alikuja Marekani, kazi yake ilikuwa ni kufanya kazi Disney ile ya Orlando. Kazi ya Disney ni specific, wanataka mtu cultural kutoka masuala ya Tanzania. Kwa hiyo jamaa amefanya kazi masuala ya tourism. Kwa kazi yenyewe kwa ilipi sana, kwa dola 15 sijui 10 na ngapi kwa saa, lakini wanakupa na sehemu ya kukaa na vitu vinginevyo. Ubalozi walikupa kibali kwa sababu ni kwamba ile kazi ni special, sio kwamba kila mtu yuko Marekani anaweza kwenda kufanya kazi kuwa cultural representative ndani ya Disney. Kwa hiyo wanataka mtu ambaye ni Mtanzania ana vile vigezo. Kwa kuna vitu kama vya namna hiyo hapa lazima uviangalie ambavyo ni vya msingi, lakini katika ujumla ni kwamba don't waste your time, usipoteze muda wako hata kidogo kwa kusema ngoja nianze kutafuta kazi ya kwenda Marekani au kwenda Ujerumani. Kama ukienda Middle East utaenda Middle East. Middle East na Marekani ni vitu viwili tofauti. Middle East ni developing countries. Ni kama vile kusema unatoka Tanzania kwenda kufanya kazi ya ndani Kenya. Unatoka Tanzania unaenda kufanya kazi ya ulinzi South Africa. Unatoka Kenya unaenda kufanya kazi ya ulinzi Uganda. Utafanya hizo kazi, ila huwezi kutoka katika developing country kuja katika first world, developed world kama Ujerumani direct kwamba unaenda kufanya kazi ya ulinzi au unaenda kufanya kazi ya ndani. Kuna complication nyingi mno. Kwa hivyo ni vitu vichache ambavyo nataka kuzungumzia ni kwamba watu jinsi gani unaweza kuepukana na matapeli mtandaoni wanaokuambia bwana, mimi ni agent, nitakutafutia kazi, nitakupa kazi uje Marekani, utakuja kufanya kazi, utapewa dola 5,000, utafanya kazi ya kuosha vyombo au kumwangalia tu mtoto, utakupa hiyo hela. No, wako watu wengi hapa tayari. Na serikali inaweka nyundo moja nzito kuhakikisha kwamba watu wanapewa walioko ndani ya nchi ndio wanapewa ile kazi. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa nataka nikizungumzie ambacho inabidi ukiangalie sana. Asante sana ndugu mdau, kumbuka kusubscribe katika channel yangu hii.